Kwenye makala yetu ya kila wiki ya Elewa Sheria, hii leo tukiangazia swala moja muhimu sana. Karibu sana wakili George Kithi, kila wiki wanakuwa nasi hapa.
Asante, shukran.
Leo tunazungumzia swala la maandalizi kabla ya rais mteule kuapishwa rasmi, na inafahamika na apishwa tarehe 14, itakuwa ni siku ya Jumanne. Karibu sana wakili. Hivi sasa kulingana hali ilivyo kisheria, tayari tuna rais mteule ingawa hajaapishwa, tunatazamia kwamba ataapishwa. Kuna mambo gani ambayo anastahili kufanywa kwanza kabla siku hiyo kufikia, hasa baada ya kutawazwa kuwa yeye ndio alikuwa mshindi?
Naam, kwa kawaida huwa kuna kikundi husika ambacho kinateuliwa, kamati, ili kwamba kishughulikie matayarisho hayo.
Kamati hivi. Aha.
Kawaida kikundi hicho huwa kinapewa kipaumbele sana kama kuna labda yule rais ambaye yuondoka na yule ambaye yuaja ni mwingine, ikawa kwamba watu fulani watatoka upande mmoja na watu fulani watatoka upande mwingine, ili kwamba wafanye kazi kama pamoja, kama kikundi kimoja.
Aha. Aha.
Na kuna mambo fulani ambayo yanafanywa na yule ambaye yuondoka na mambo fulani ambayo yanafanywa na yule ambaye yuaingia chukua mamlaka.
Yachukua mamlaka. Aha.
Lakini kwa sasa, kwa sababu ni huyo huyo mmoja ambaye bado
Ndio.
ameteuliwa, ni kwamba tunatarajia kwamba wale ambao wanaendelea kumshughulikia Rais Uhuru Kenyatta ndio wale ambao wataendelea kujishughulisha na hilo zoezi.
Mhm.
Ikawa kwamba siku ikifika huwa matayarisho hayana kisheria. Zile hanja mbwembwe huwa hazina sheria kusema ati lazima kuwe na gwaride, lazima kuwe na vyakula, lazima watu wakitoka huko waende mankuli kule Ikuluni.
Aha. Mhm. Aha. Ndio.
Tunajua huwa lafanyika, lakini huwa si sheria, ile huwa ni hisani.
Ehe. Aha.
Sasa kwa hivyo la muhimu siku hiyo ikawa kwamba ni lazima rais mteule kwa yeye kwa rais ale kiapo.
Aha. Aha. Aha.
Hicho huwa ndo sheria.
Na kula kiapo chenyewe ni sehemu gani wanafaa?
Kile kiapo na kile kiapo huwa kimeandikwa ndani ya katiba. Kwa hivyo lazima ukisome, aidha kwamba wewe utaheshimu na kuilinda katiba.
Ndio. Aha.
Kwa hivyo zile semi, ule usemi ndo ile hali ya kuchukua mamlaka, ile kauli ni muhimu.
Kauli.
Kwa hivyo ile ndo sheria.
Aha. Aha.
Lakini haya mengine huku kando kando nadhani huwa yanafanywa ili mradi kuwe na ile hanja ya kuonyesha kwamba basi ndo wakati huu.
Aha.
Naam.
Sherehe zile. Kwa nini tolewe siku 14 ambazo tutasubiri? Kwa nini ameshinda juzi tu? Kwa nini asiapishwe siku ya pili ama wakati huo huo aapishwe? Sheria inasema nini kuhusiana na muda wa lazima uweko?
Tulipokuwa tunajadili hiki kifungu cha ni vipi mamlaka yatatoka kutoka kwa rais mmoja hadi mwingine, nadhani kitu ambacho kiligonga vichwa ni ile siku ambapo rais alistaafu, Mwai Kibaki aliteuliwa jioni kwamba yeye ndiye rais, kisha baada ya dakika kidogo tukapata kwamba yeye kule Ikuluni na usiku anaapishwa.
Mhm. Aha. Mhm. Aha. Aha. Anaapishwa.
Hiyo hiyo jioni Wakenya wakajitokeza, kukaanza kuwa vurugu. Baada ya hapo kuna watu zaidi ya 1,000 waliuawa
Ndio. Hapa unazungumzia ule uchaguzi baada ya 2017 na zile ghasia zilifuata.
2007 na 8.
Na 8, 2007 na 8, ndio.
Naam. Sasa tulikuwa na akili hiyo kwamba lazima jambo hilo lifanywe waziwazi, si siri, kwa sababu ni la wananchi. Na pili ni kwamba lazima lifanywe mchana.
Aha.
Kwa hivyo rais ataapishwa mchana na peupe, kwa hivyo haiwezi apishwa baada ya saa 12, huwa ni mchana.
Mhm. Aha.
Pili ni kwamba kabla hajaapishwa lazima tutoe kipindi cha mtu yeyote ambaye anatathmini kwamba zoezi la uchaguzi halikufanyika vyema, kwa hivyo lazima lipimwe ama liko katika mizani ya sheria.
Mhm. Aha.
Kwa hivyo mtu yeyote ndani ya siku 7 anaweza kupeleka malalamishi kotini, aidha kwamba siku ambayo gazeti rasmi litamtawaza rais kwamba yeye ndiye rais mteule, basi una siku 7 kuanzia siku, na ilikuwa jana nadhani ambapo gazeti rasmi lilimchapisha.
Aha. Ndio. Ndio.
Sasa kuna siku 7 hapo. Baada ya siku 7 ikawa kwamba kama kutakuwa na mashtaka yote ataletwa, malalamisho yote ataletwa kwa ndani ya kesi ambao nadhani wengi sana watapeleka ama kundi tofauti tofauti atapeleka, basi kesi hiyo itasikizwa ndani ya siku 14 ya uteuzi.
Mhm. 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 Mhm.
Baada ya siku 14 Ambapo uamuzi wa koti utatolewa. Aidha, kama uamuzi ni kwamba utafutilia mbali uchaguzi, tutakuwa na siku 60 nyingine ambapo zoezi la uchaguzi litarudiwa. Si siku 90, nataka kusema kwamba bayana ndani ya katiba na kama vile ilivyoashiriwa mwanzoni kwamba ni siku 60, 60 days, siku 60.
60, 60. Ndio. Aha.
Lakini ikiwa kwamba koti safari hii itasema kwamba uchaguzi ulikuwa mzuri, wa haki, sawa, kila kitu kilienda vizuri kwa mizani ya sheria, ni kwamba rais ataapishwa Jumanne inayofuata.
Aha. Aha.
Naam.
Tunavyozungumza hivi sasa, rais wa mahakama ya juu ambaye ni David Maraga leo jioni ametoa taarifa na kusema kwamba ametoa mpaka kesho mwendo wa saa 11, kesho siku ya Alhamisi mwendo wa saa 11, yoyote ambaye anatashwishi kuhusiana na matokeo ambayo aliweza kutolewa awe ashawasilisha mbele ya msajili wa mahakama ya juu malalamishi yake. Na tunavyofahamu ni kwamba kufikia sasa mwanaharakati Okiya Omtatah tayari ameshawasilisha kesi mahakamani akitaka kwamba kujiondoa, anasema kujiondoa kwa kiongozi wa upinzani Raila Odinga kwenye uchaguzi ule ambao ulifanyika kisheria ilikuwa ni tayari inatakana kuwe kupeana zile siku 60 kwanza, manake anasema kwamba ule uchaguzi uliofanyika ulikuwa, anasema haukuenda kulingana na sheria. Swala hili unalichukulia kwa uzito gani, ingawa tunafahamu tayari ashawasilisha kesi hii mahakamani?
Naam, ni swala ambalo kidogo nadhani litamkanganya kwa sababu wajua kuna kesi ya kukanusha ule uteuzi wa rais, ile ndio ikaitwa election petition. Hiyo unaileta kotini baada ya uteuzi, si kabla. Sasa ile kesi ililetwa kabla.
Aha.
Kwa hivyo nadhani yeye alikuwa anataka kujua mazingara ya hii kesi ya huu uchaguzi ambao unafanywa. Je, ni siku 90 ama ni siku 60? Siku 90 kwa sababu ikawa kwamba ni uteuzi wa wagombea ugombea urais upya. Aidha kwamba ndani ya sheria kama watu wanataka kugombea urais lazima wateuze ndani ya siku 90. Lakini katiba inasema kwamba na amri ya koti ya upeo ilikuwa kwamba ni siku 60.
Ndio.
Yeye anasema kwamba kwa sababu Raila Odinga alikuwa amejitoa, ilikuwa lazima turudi kwa siku 90.
90.
Kumbuka kwamba baada ya Raila Odinga kujitoa, kesho yake kuna ile kesi ilikuwa imewasilishwa kotini Mahakama Kuu na Ekuru Aukot.
Aha. Ndio.
Hiyo ilisema kwamba watu wote ambao walikuwa wamegombea urais warudishwe.
Aha.
Kwa hivyo ndo wale wengine wote ukasikia kina Jirongo, kina Wainaina, wote wakarudishwa na kina Ekuru Aukot.
Aha. Aha. Aha.
Sasa nadhani hayo ndo mazingira alikuwa yajaribu kuyatafuta kabla ya uchaguzi wenyewe. Kwa hivyo hiyo haiwezi kuwa moja ya kesi ya kujaribu kutathmini kama uchaguzi ulikuwa huru na haki, la hasha. Kwa sababu huo ni tofauti, kwa sababu uliletwa kabla ya kuteua ama ule uteuzi uliofanywa na Chebukati.
Uchaguzi.
Naam.
Aha.
Lakini zile ambazo zitakuja baada ya uteuzi nadhani zitakuwa na nembo tofauti tofauti kusema labda hesabu haikuwa sawa ama mambo mengine mengi ambayo wanataka kuyatumia.
Aha. Aha. Bila shaka tutasubiri.
Lakini hivi ni vigezo vile Okiya Omtatah anavyosema, pia ni kigezo ambacho kinaweza letwa pia ndani ya malalamishi ambayo anasema kwamba labda uteuzi hata uliofanywa, wacha uchaguzi, uteuzi wenyewe pia haukuwa sawia.
Aha.
Hilo linaweza kuletwa pia kama nembo moja.
Kuna hatari zozote labda huenda uamuzi huo ukabatilisha matokeo ya urais ama na mambo mengine kama haya kutokamana na kesi hii ambayo imewasilishwa?
Wajua tushapata uchaguzi kugeuzwa. Kwa hivyo si haitakuwa kwamba ni jambo geni kwamba uchaguzi pia unaweza kuharamishwa, huu ambao umekuwa pia unaweza kukataliwa mbali.
Aha. Aha.
Mambo mengi yataangaliwa, lakini ujue kwamba jambo hilo linategemea sana pia vile ambavyo koti ya upeo itaangalia. Kumbuka kwamba ilani ilipeanwa na koti ya upeo, hususan kutoka kwa rais mwenyewe wa koti ya upeo, akasema kwamba mkileta kesi na mambo ni haya haya, sita sita kuharamisha uchaguzi wenyewe.
Ndio. Nitaiangalia.
Naam.
Aha.
Safi kabisa. Hivi sasa kumetolewa maoni kutoka kwa baadhi ya waangalizi wakiwemo wale wa Jumuiya ya Ulaya. Wanasema uchaguzi wa safari hii ulikuwa sawa kabisa, haukuwa na tatizo lolote. Kumalizia labda kauli yako kuhusiana na maoni kama haya kutoka kwa waangalizi.
Tuombe hiyo ndio ukweli. Maana tuombe, kwa sababu ule wakati mwingine walisema hivyo hivyo na koti haikukubaliana na wao.
Ndio. Mhm.
Safari hii pia wamesema hivyo hivyo, hatujui kama koti itakubaliana na wao. Kwa hivyo tuseme kwamba uchunguzi wa ama ripoti zinazopeanwa na waangalizi huwa ni ripoti za juu juu.
Aha. Mhm.
Yaani wao wanaangalia, kuangalia ni kutazama tu, kusema je, watu washapewa karatasi zao, wameruhusiwa, yale mazingara.
Aha.
Lakini ukitathmini ndani ya sheria hawaruhusiwi. Mwanzo ni makosa kwao kujaribu kuingia kwa kina ndani.
Aha.
Lakini koti huwa ndo inafanya uchunguzi na kutathmini kama uchaguzi ulifanywa. Kwa hivyo ni kama koti ina nguvu za uchunguzi, hawa wengine hawachunguzi, wanaangalia. Kwa hivyo waangalizi ni tofauti na kuwa mtu ni mchunguzi.
Mhm.
Ikawa koti yenyewe alama malalamishi atakayoletwa lazima waangalie. Kumbuka kwamba mtu yoyote atakayeleta malalamishi mbele ya koti, zile stakabadhi, karatasi zozote na ushahidi ambazo zilitumiwa katika uchaguzi, IEBC lazima ndani ya masaa 48 walete, kabla hata malalamishi yote kujulikana, wazilete mbele ya koti, ili mradi kwamba pale koti itaangalia pia kwa kina makaratasi yale kusema je, inaambatana na majibu ama matokeo kama ilivyotangazwa, kisha ndo wangojee malalamishi yenyewe.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo koti inachunguza, waangalizi wanaangalia kwa macho tu.
Asante sana. Ni wakili George Kithi ambaye huwa kila siku ya Jumatano tuko naye hapa kwenye makala ya Elewa Sheria. Kinachosubiriwa hivi sasa ama kinachoendelea katika taifa ni maandalizi yale ya kumwapisha rasmi kiongozi wa taifa ambaye ni rais mteule Uhuru Kenyatta pamoja na naibu wa rais William Ruto. Lakini kabla ya hapo, hizo siku ambazo tumewekewa, kuna siku kama 14 kutoka jana kama anavyosema, ambapo iwapo kuna malalamishi yoyote ambaye hakuridhika na shughuli hii ya uchaguzi na labda angependa kupeana stakabadhi zake mbele ya mahakama, malalamishi yake mbele ya mahakama ya juu. Hii ndio mahakama ambayo inahusika zaidi kuangazia masuala haya ya uchaguzi wa urais. Basi muda unao kupitia ripoti ambayo ilitolewa mapema hii leo kutoka kwa afisi ya rais wa mahakama ya juu ambaye ni Jaji David Maraga, anasema kwamba mpaka kesho mwendo wa saa 11 msajili mkuu wa mahakama ya juu atakuwa ni mwenye kupokea hiyo nafasi imetolewa, mwenye kupokea malalamishi yoyote kwa yule ambaye labda hakuridhika na jinsi ambavyo uchaguzi ama marejeleo ya uchaguzi huu yalifanyika. Asante sana kutazama taarifa zetu. Bila shaka umeweza kupata mawili matatu ya taifa jinsi linavyoendelea kisheria, tunafaa kufanya nini hivi sasa kwa usaidizi wa wakili George Kithi. Asante sana kwa kuweza kufika pia wakili wetu. Hadi kesho, naomba tukutane panapo majaliwa yake Muumba. Kwa heri.